Makame. Heshima yenu viongozi, lakini heshima kwako semaji na mainfluencer wenzangu. Mimi nasimama upande wa waandishi wa habari, lakini nasimama upande wa mashabiki na Watanzania wote, wapenda soka na wasiopenda soka. Kwenye hili swala la CHAN na huu mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Morocco, tuungane, tuwe wazalendo, tuiwakilishe timu yetu, tuhakikishe kwamba inakwenda mbele. Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa anakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kufuzu AFCON dhidi ya Guinea. Ule mchezo wale Guinea wanapoingia uwanjani wanaangalia yule Guirassy yule anaangalia anahisi kama yuko Europe. Kumbe hapa ni Afrika Mashariki na ni Tanzania. Kwa namna walivyokuwa wanauangalia ule uwanja wakajua Afrika Mashariki wameungana, lakini ilikuwa ni Tanzania tu. Tulishinda mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri kuhusu kushinda mimi sina wasiwasi. Wasiwasi ni kwetu sisi mashabiki. Watu wa mikoani wanatutegea sisi watu ambao tuko Dar es Salaam kuja kwenye timu ya taifa. Timu zetu kubwa hizi zikicheza, mashabiki wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote wanakuja kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo na hili ni jambo la kitaifa. Na waomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu ambao wako mikoani, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma na kwingineko kote, tusafiri tuje tuiunge mkono timu ya taifa. Hii ndo timu mama. Hii ni timu yetu sote. Ni timu ya Ahmed Ally, ni timu ya semaji Ally Kamwe mwenyekiti wa wasemaji wote, ni timu ya katibu, ni timu ya viongozi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe, twendeni tukapambane. Kwanza Morocco tuna kisasi nao, nina hasira na Morocco.
Wasio kalia basi.
Talia semaji mimi bwana. Ungeniruhusu bwana.
Pishe media.
Basi kwa heshima yako ngoja niondoke. Morocco tuna hasira nao, wamekanyaga.